Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na habari kubwa ni kuhusiana na mafanikio ambayo Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kuyapata katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Namna gani ambavyo wachambuzi wanazungumza kuhusiana na mafanikio haya na namna gani ambavyo Young Africans wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanayalinda mafanikio ambayo wameyafikia kwenye michuano ya kimataifa. Na katika kuangazia swala hili ni kwamba nitakupa mtazamo au namna ambavyo mchambuzi Ramadhan Mbwaduke yeye binafsi ameweza kuzungumza. Lakini kabla sija kujiuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi kwamba umepitwa na taarifa zetu nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, basi bonyeza neno subscribe na kwa kulichosomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Young Africans wamekamata nafasi ya pili katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya CAF Confederation Cup kwa msimu wa mwaka 2022-23 bana, basi Young Africans wamefanikiwa na wamerejea nchini Tanzania na tayari wamekwisha kuitwa Ikulu kwa ajili ya chakula cha jioni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa katika mafanikio haya, mchambuzi wa soka Ramadhan Mbwaduke binafsi anaamini kwamba tayari Young Africans kwanza kabisa amewapongeza na amewataka waendeleze jitihada ambazo wamezionyesha katika msimu huu, lakini vile vile ni kwamba Young Africans wametoa somo katika soka la bara la Afrika kwamba mpira kwa hivi sasa ni kila ambaye anakubali kuwekeza basi anaweza akapata mafanikio yake. Young Africans wakati michuano ya kimataifa inaanza na mara baada ya kuwa ametolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kudondokea katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, basi watu wengi walielewa, walijua, walitambua kwamba Young Africans anaweza akaishia kwenye hatua za awali, lakini wakasahau kwamba tayari Young Africans wamesajili wachezaji bora wenye uwezo wa kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini vile vile wanaye kocha bora Nasreddine Nabi ambaye amekuwa ni kocha mwenye rekodi hii zake barani Afrika, na tokea amefika Young Africans basi amehakikisha anakijenga vyema kikosi. Young Africans wanafanikiwa kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Bado matumaini ya watu yalikuwa ni madogo zaidi, lakini mwisho wa siku wakafanikiwa kutoboa kuingia fainali, na sasa wamefanikiwa kuingia au kuchukua hatua ya nafasi ya pili, huku akiwa na mchezaji ambaye amenyakua kiatu cha ufungaji bora barani Afrika, Fiston Kalala Mayele ambaye amepachika bao takriban 7 kwenye michuano hiyo na hivyo kwa bwaga wachezaji wengine. Sasa hii ni historia kwa Young Africans, lakini vile vile wanachukua nafasi ya pili kwenye mechi dhidi ya USM Alger na mchezaji bora akitoka upande wa Young Africans wenyewe kwa maana ya golikipa ambaye amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu kabisa. Huyu ni Djigui Diarra, kijana ambaye tokea amefika Tanzania amekuwa na rekodi za kutosha sana. Sasa mafanikio ya Young Africans ambayo wameafikia, ukweli ni kwamba wametoa somo kwa bara la Afrika. Tanzania vile vile tunapaswa kuendelea kujivunia mafanikio haya, na hii inaonyesha kwamba ni ishara ya ukuaji wa soka la Tanzania. Ukiangalia huu upande mwingine, Simba na wenyewe wamekuwa wakifanya vyema kwenye misimu mitano mfululizo, japokuwa wanaishia kwenye hatua ya robo fainali kwa misimu yote ambayo wameshiriki michuano ya kimataifa kwa hii misimu mitano mfululizo. Lakini vile vile ni kwamba hii inaonyesha kwamba kwenye misimu ijayo basi au msimu ujao basi ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi, ukizingatia pia michuano ya kimataifa inayokuja, manake atakuwepo Young Africans, atakuwepo Simba, atakuwepo Azam na atakuwepo Singida Big Stars.
Hizi ni timu ambazo tayari zimekwisha kujihakikishia nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa na kutokana na kushika nafasi 4 za juu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Unaona, kwa hiyo soka la Tanzania linazidi kupiga hatua. Yote kwa yote ni kwamba hongereni sana wana Yanga popote pale mlipo, hongereni sana Watanzania mnaopenda maendeleo ya soka, na hongereni vile vile wadau, serikali na wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuifanya Young Africans waweze kupiga hatua. Kwa taarifa zaidi kama hizi usiache kubonyeza neno subscribe kupitia hapa Umela Media, na utaendelea kuzipata kila pindi tu ambapo zinakuwa zimetokea, na hakuna jambo ambalo litapita bure bila wewe kulipata. Asante.